Akizungumza nje ya soko baada ya kusitisha huduma, wafanyabiashara akiwemo Elizabeth Kawogo wanasema wamechukua uamuzi huo ili kushinikiza uongozi wa halmashauri kuja kutoa ufafanuzi juu ya agizo la kuondoka katika soko kuu na kwenda masoko ya pembeni ambako wanadai miundombinu haiko sawa.
Hata tuuze viazi ndio tunapata labda chochote hizi. Lakini tunashangaa uongozi, mwenyekiti wetu wa mji ambaye tunasema afike hapa, hataki kufika, hataki kuonana na sisi. Kwa sababu gani? Pana nini hapa?
Lakini hili la tarehe 20 kumpelekea mtu tarehe 25 aondoke ndani ya siku 5. Kuna notes inayoonyesha sisi kwao tuna makosa. Basi watuletee hayo makosa tuone wapi tumekosea. Anatuletea polisi, polisi. Sisi kuondoka tuwezi kuondoka kwa sababu tunavyokuja wametukuta.
Tumemuita mwenyekiti wa halmashauri aje kuzungumza na sisi wafanyabiashara, hataki.
Kwa sababu unapoenda sehemu hata nyumba ulikuwa nayo nyumba ya kudumu, unaenda kule unaanza kujenga nyumba upya, utatumia gharama zingine za kuweka miundombinu ambayo iwe kama ulikotoka. Tayari gharama unakuwa umepunguza mtaji, na sisi mitaji yetu hii tunaishi kwa kuungaunga.
Mara baada ya mgogoro na mgomo huo kudumu kwa muda, ikamlazimu katibu tawala wa wilaya ya Njombe Emmanuel George kufunga safari kutoka Njombe mjini hadi katika halmashauri hiyo ya mji wa Makambako ili kusikiliza madai ya wafanyabiashara, ambapo akawaomba kufungua soko hilo na kuendelea na kazi wakati serikali ikitafuta suluhisho lao.
Kawa jioni anarudi nyumbani, hana cha kupoteza. Tusiongozwe na watu hao, tuongozwe na uhalisia. Na ndio maana viongozi tumefika hapa kutatua. Si tumeelewana? Tufanye hivi, wafungue dakika 5, tunajadiliana hapa, tunatoa maamuzi. Hilo ndio la kwangu la mwisho la kusema. Mimi niwaombe tuwe wataratibu, tusitumie vurugu, tusitumie nini, mambo yatafanya nini, yataenda. Tumeelewana? Hakuna ambalo shawahi. Na ndio maana nimefika nijue jambo lenu ni lipi, mnataka nini, tunafanyaje?
Awali, kwa niaba ya uongozi wa soko, Michael Mwajombe ambaye ni katibu wa wafanyabiashara amesema bidhaa zao ziko hatarini kuoza kwa sababu ya kukaa muda mrefu kwenye magari, hivyo wanaomba uamuzi wa busara ufanyike kwa haraka.
Viazi viende, wao wanasema viazi viende Magegere na matunda haya yaende Maguvani. Sawa jamani?
Ndio.
Changamoto iliyopo, hizi bidhaa za matunda ni rahisi kuharibika. Ndio. Sana kama wafanyabiashara wanaomba waongee na viongozi wao. Sawa jamani? Ndio. Naomba tulie, tusifanye uharibifu wowote.
Hapana.
Sawa jamani?